Per month. Tarehe 15 tulikuwa tunakata advance, tulikuwa tunaita advance, twathi ukata advance. Alafu naenda kwa jamaa mwingine alikuwa anaitwa Mwachenga, alikuwa na butchery, akiniona anawekelea mawe ya robo. Alijuanga siwezi pita hapo. Alikuwa ananiambia, "Bwana Robo amekuja." Ninachukua tu, hata sikuwa naona kama ni kitu. Wewe niite robo, lakini leo nakula nyama. What are you talking? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mimi nilinyimwa baiskeli mpaka na mimi nikaomba siku 3 kufunga kafu bila kunywa maji nipate baiskeli. Maana mshahara wangu ni 500 na baiskeli niliuziwa na jamaa mwingine, mwana wangiita wa Kitundu wa Ndaisi, akaniuzia baiskeli shilingi 500 na ndio mshahara wangu, na bado nitakula na bado hey, na nikainunua. Nikanunua baiskeli 500 by prayer and fasting. Nibambanite nikeze ikalambila wakaindi. Sema kupigania imani. Hiyo baiskeli niko nayo hata leo, niliwaonyesha asubuhi. Niko nayo. Hata sijui ninaendanga na revive na niliwaonyesha majamaa. Ndio hiyo baiskeli hiyo. Hiyo nilinunua 500. Vinya hapo hapo. Unaionaje? Bana, nilienda kuomba mzee mwingine baiskeli akaninyima. Akaniambia, si umeokoka ninkaye imundu mutangi. Si Mungu akupatie baiskeli kisululu. Na nilihubiri na hiyo baiskeli. What are you talking? Kwa naenda hivi, naenda hivi, naenda hivi. Naenda napiga crusade, unakuta watu wananifuata kama 200, tunaenda crusade, wote wako na baiskeli. Siku moja jamaa moja anaitwa Mutuete akakuja na ka motorbike, kakatoa moshi, kakajaza kakanisa kama kokoko hapo. Nikasikia nimebarikiwa. Ilikuwa ni kitu ya kwanza kuja mkutano wangu ikiguruma, nikajua hapa kuna baraka. Bwana asifiwe sana. Wewe hivi leo tu ni maombi tu, Mungu kidogo amekosa kukujibu, unasema sitaenda kanisani, sitaenda, sitatoa fungu la 10, sitatoa na kodi na kama kola. So kisasi. Neema ya Bwana na iwe kwako. Nasema neema ya Bwana na iwe kwako. Sema it is profitable to serve God, na zaidi kuvumilia. Per month. Tarehe 15 tulikuwa tunakata advance, tulikuwa tunaita advance. Twathi ukata advance. Alafu naenda kwa jamaa mwingine alikuwa anaitwa Mwachenga, alikuwa na butchery, akiniona anawekelea mawe ya robo. Alijuanga siwezi pita hapo. Alikuwa ananiambia, "Bwana Robo amekuja." Ninachukua tu, hata sikuwa naona kama ni kitu. Wewe niite robo, lakini leo nakula nyama. What are you talking? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mimi nilinyimwa baiskeli mpaka na mimi nikaomba siku 3 kufunga kafu bila kunywa maji nipate baiskeli. Maana mshahara wangu ni 500 na baiskeli niliuziwa na jamaa mwingine, mwana wangiita wa Kitundu wa Ndaisi, akaniuzia baiskeli shilingi 500 na ndio mshahara wangu, na bado nitakula na bado hey, na nikainunua. Nikanunua baiskeli 500 by prayer and fasting. Nibambanite nikeze ikalambila wakaindi. Sema kupigania imani. Hiyo baiskeli niko nayo hata leo, niliwaonyesha asubuhi. Niko nayo. Hata sijui ninaendanga na revive na niliwaonyesha majamaa. Ndio hiyo baiskeli hiyo. Hiyo nilinunua 500. Vinya hapo hapo. Unaionaje? Bana, nilienda kuomba mzee mwingine baiskeli akaninyima. Akaniambia, si umeokoka ninkaye imundu mutangi. Si Mungu akupatie baiskeli kisululu. Na nilihubiri na hiyo baiskeli. What are you talking?
Kuwa naenda hivi, naenda hivi, naenda hivi, naenda napiga crusade, unakuta watu wananifuata kama 200, tunaenda crusade, wote wako na baiskeli. Siku moja jamaa moja anaitwa Mutwete akakuja na ka motorbike, kakatoa moshi, kakajaza kakanisa kama kokoko hapo. Nikasikia nimebarikiwa. Ilikuwa ni kitu ya kwanza kuja mkutano wangu ikiguruma, nikajua hapa kuna baraka. Bwana asifiwe sana. Wewe hivi leo tu ni maombi tu, Mungu kidogo amekosa kukujibu, nasema sitaenda kanisani, sitaenda, sitatoa fungu la 10, sitatoa na kama so kisasi. Neema ya Bwana na iwe kwako. Nasema neema ya Bwana na iwe kwako. Sema it is profitable to serve God, na zaidi kuvumilia.